Unapofikiria kuhusu mapumziko, ni vitu vingi hukujia kichwani: utulivu, hewa safi, chakula kitamu, ulinzi wa kutosha, na kubwa kuliko yote ni sehemu nzuri ya kulala. Karibu Mbandisote 4V Lodge kwa mapumziko yaliyo bora. Tunapatikana Kisasa, Dodoma. Kwa mawasiliano zaidi tupigie 0739 918 948 au 0766 918 949.
Yenye furaha, yenye amani, upendo kama kawaida yetu watu wa mkoa wa Songwe. Tunaamini katika wakati huu wa sikukuu ni wakati ambao watu wanajumuika pamoja na familia zao na jamaa zao na ndugu zao hata na majirani zao kufurahi, kula vizuri, kunywa vizuri. Ninaamini kwamba kila mmoja wetu atafurahia sikukuu hii kwa ustaarabu na bila kubughudhi mtu mwingine. Sisi kama serikali kupitia jeshi la polisi tuhakikishie kwanza usalama upo hakika, tumejipanga vizuri kwamba tumeimarisha doria sehemu zote, kwamba ili kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanakuwa na ulinzi wao wenyewe na mali zao, lakini wanafurahia sikukuu hii bila wasiwasi wala vitisho vyovyote vile. Nichukue nafasi hii pia kuwaasa tu Watanzania lakini hasa watu wa mkoa wa Songwe, ni katika sherehe hizi ni vizuri wakajiepusha na vitu ambavyo vitaharibu furaha zao. Yaani wafurahi lakini wasipite kiasi, na wanywe wale wanywaji lakini wasilewe, yaani kilevi kisije kupitiliza mpaka ukajisahau. Kwa sababu sikukuu hizi pamoja na mwaka mpya ni marufuku kuchoma matairi wakati sherehe zile za mwaka mpya, wala kulipua milipuko ambayo italeta taharuki kama yale mafataki na nini kwa wengine ambayo hawawezi kuhimili hali hiyo. Vitendo hivyo vyote hatuviruhusu katika kipindi chote hichi cha sikukuu. Lakini pia kuhusu madereva kipindi hichi cha sikukuu wachukue tahadhari sana. Ni kwanza ni waendeshe mwendo kwa kulingana na vibao vyetu vya barabarani vinavyoonyesha, wasiende mwendo kasi usiokuwa na lazima kipindi hichi, kwa sababu lakini pia wasiendeshe magari wakiwa wamelewa. Kama umekunywa, umefurahia sikukuu, ni bora ukapaki gari pembeni, ukasherekea mpaka pombe ikikwisha, basi ukachukua gari lako ukaendelea na safari, badala kuendesha wakati ukiwa umelewa. Unaweza kusababisha ajali na maafa na kupoteza binadamu wasiokuwa na ulazima. Kwa hiyo trafiki, askari wetu hawa barabarani watakuwa makini pamoja na kutizama usalama wa vyombo vya usafiri, pia wataangalia madereva kama hawajatumia kilevi wakati wako wanaendesha hayo magari. Yote haya kwa ajili ya kulinda usalama wa watu wetu ili washerekee vizuri sikukuu hii. Lakini pia sambamba na hilo ni kuhusu watoto. Mara nyingi kwamba sikukuu hizi hasa hizi za Christmas au mwaka mpya, familia tunawaachia watoto waende wenyewe kwenye nyumba za starehe, kwamba hizo watoto show. Sasa wakati mwingine watoto wanakosa uangalizi wa umakini kule. Linapotokea janga lolote, inakuwa wakati mwingine maafa yanakuwa ni makubwa au madhara yanakuwa ni makubwa. Kwa hiyo ni marufuku kumbi kujaza watoto kupita kiasi. Kila kumbi ambayo imeandaa ama sherehe ya watoto au watu wazima iingize watu kutokana na ukubwa na nafasi ya ukumbi husika. Wasiingize tu kwa tamaa, kwa sababu sikukuu watu ni wengi, wanaenda kuwajaza, baadaye watoto watakosa hewa, wanaweza kupata madhara mengine ambayo isipokuwa na sababu za msingi. Na tukumbuke pia kwamba tuko bado kwenye janga la corona. Kwa hiyo katika sherehe hizi kwenye kumbi hatupendi mjazano uwe mkubwa sana. Zile afua tulizozisema.